Kwa hiyo Watanzania, wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans, habari hii naomba muisikilize vizuri na muielewe vizuri, alafu tutulie, tushushie na maji ya GSM tukiwa tunafuatilia hili sakata. Mwanasheria Simon Patrick, uwanja ni wa kwako, karibu uhutubie taifa.
Asante sana ndugu yangu Ali Shabani Kamwe.
Sasa hivi naitwa mwenyekiti wa Nongwa.
Mwenyekiti wa Nongwa. Asante sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa mara nyingine tena habari za mchana. Kama alivyosema mwenzangu hapa, ndani ya hichi kipindi cha wiki mbili yamesema maneno mengi sana kuhusu sakata la mchezaji Yusuph Kagoma. Klabu ya Yanga imeshutumiwa kwa mambo mengi sana kuhusu mchezaji Yusuph Kagoma. Waandishi wa habari, wachambuzi wameongea maneno yao yote kuhusu sakata la mchezaji Yusuph Kagoma, lakini at no point klabu ya Yanga imejitokeza mbele kuweza kuwaelezea Watanzania na yenyewe position yao ikoje. Kwa hiyo leo rasmi uongozi wa klabu ya Yanga kupitia kamati ya utendaji umenielekeza kwamba ni muda mwafaka sasa wa klabu ya Yanga kuongea, kutoa position yake na kuweza kuwahabarisha wanachama, mashabiki na wadau mbalimbali wa michezo kuhusu position ya Yanga kwenye hili sakata la mchezaji Yusufu Kagoma. Ndugu zangu waandishi wa habari na wanachama wa klabu ya Yanga, ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2024, klabu ya Yanga kupitia kamati ya utendaji walianzisha mchakato rasmi wa maongezi ya kumnunua huyu mchezaji Yusuph Kagoma na Singida Fountain Gate. Baada ya maongezi ya muda mrefu waliweza kufikia mwafaka kwa maana ya Singida Fountain Gate kuweza kuweka price tag ya mchezaji ili kusudi Yanga itekeleze imnunue rasmi. Baada ya maongezi hayo, uongozi wa Singida Fountain Gate ulipa masharti klabu ya Young Africans kwamba ili kusudi iweze kumnunua mchezaji Yusuph Kagoma itawalazimu Yanga ilipe shilingi za Kitanzania milioni 30. Baada ya kufikia makubaliano hayo, klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Singida Fountain Gate waliingia makubaliano rasmi ya kimkataba ya kumnunua mchezaji huyo aitwaye Yusuph Kagoma, na sharti la mkataba huo ilikuwa ni klabu ya Yanga kulipa shilingi za Kitanzania milioni 30. Hivyo basi, hapa mbele yangu niko na mkataba.
Mambo kwa ushahidi.
Huu ni mkataba wa mauziano kati ya klabu ya Yanga na Singida Fountain Gate.
Nitakusaidia kushika.
Mkataba huu umesainiwa na pande zote mbili na kuwekwa na sahihi na klabu ya Singida Fountain Gate. Ali waoneshe.
Kidawa sio yupo.
Sawa jamani. Haya. Baada ya kuwa na makubaliano haya,
Karatasi ya kwanza tiki.
Kipengele cha tatu cha mkataba huu kinasema kwamba Yanga italipa hii hela kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza watalipa nusu ya milioni 30 kwa maana milioni 15 mwisho wa mwezi wa 4, na awamu ya pili mwisho wa mwezi wa 6. Ndugu waandishi wa habari, tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024 klabu ya Yanga ilifanya malipo kwa Singida Fountain Gate ya milioni 30. Swift here ya kumnunua huyu mchezaji. Kwa hiyo kwa mujibu wa makubaliano yetu, klabu ya Yanga tayari tumeshanunua mchezaji na tukalipa. Na uzuri haya mambo ni ya kidijitali. Hii ni Swift code ya benki. Huwezi ukatengeneza leo kuonesha kwamba kuna klabu ilimnunua mapema zaidi yetu, kwa sababu utafoji dokumenti zote, lakini sio ya benki. Hii ndio inaonyesha kwamba klabu ya Yanga ndio klabu ya kwanza kumnunua mchezaji tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024 na akalipa milioni 30.
Kwa maana hiyo huyu mchezaji akawa mchezaji halali wa klabu ya Young Africans Sports Club. Baada ya kufanya malipo, klabu ya Yanga iliruhusiwa sasa kukaa karibu na mchezaji ili kusudi waweze kunegotiate maslahi binafsi. Unataka kunipa maji?
Shushia kidogo.
Nayo.
Unayo?
Eh. Asante sana.
Karatasi mbili zimeshanichachamaza hivi.
Ndugu waandishi wa habari, tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2024 klabu ya Yanga ilimtumia mchezaji Yusuph Kagoma tiketi ya ndege.
Na ndege yetu alipanda.
Hii hapa Air Tanzania kama partner wetu walitupa tiketi ya ndege, akatumiwa mchezaji kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya maongezi na klabu ya Yanga. Alivyofika Dar es Salaam, uongozi ulifanya naye mazungumzo na kisha tarehe 28 siku inayofuata mwezi wa 3 mwaka 2024 tuliweza sasa rasmi kusaini mkataba kati ya klabu ya Yanga na mchezaji husika Yusuph Kagoma. Na katika kusaini mkataba huo mchezaji huyo aliwakilishwa na wakili wake anaitwa Bwana Leonard Richard, na mkataba huwa
ndo muhimu,
hawezi kuukana. Akaweka dole gumba, akasaini mkataba wa misimu mitatu.
Misimu mitatu afu unakaa wiki tatu unaondoka.
Mkataba huu uko nyuma umesainiwa na mchezaji husika, dole gumba pamoja na mwanasheria wake anaitwa Bwana Leonard. Tena huyu ni mwanasheria mzuri sana nguli, akiwa akimshauri kila kitu kwamba kila kitu kiko sawa, tia sahihi. Wakaanguka sahihi, mkataba huu hapa.
Au sijali. Hii nitawapa muondoke nayo.
Baada ya hapo klabu ya Yanga ikajiridhisha tumemaliza dili na huyu mchezaji, lakini masharti ya huu mkataba ni kwamba kwa sababu dirisha la usajili halijafunguliwa, basi huu mkataba utaanza kufanya kazi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2024 na utaisha mwisho wa msimu wa mwaka 2026 2027.
Kila mtu nitamprintia ataondoka nao. Lazima kupiga picha na print hii kesho, kila mtu kwenye uchambuzi unachambua kipengele. Mkataba ni miaka mitatu, sio wiki tatu. Hayo kusoma vizuri yule. Ni 3 years, sio 3 weeks. Ila Simon kwa no, mpaka tiketi ya ndege kaja nayo. Kigoma mbali, tumemtoa mtu Kigoma. Alafu unakuja unakimbia kimbia. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza nishushie. Simon kaupiga mwingi sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, sasa hiyo ndiyo position ya club Young Africans na ndiyo mwanzo na ndiyo kumekucha. Limsikia mdogo wangu Isa Mbuzi ambaye ni afisa habari wa Fountain Gate siku mbili tatu zilizopita hapa akizungumza mambo asiyoyajua. Akizungumza mambo asiyoyajua. Mwambie Isa Mbuzi, msemaji wa Fountain Gate, nafikiri angekomaa tu na masuala ya kusemea timu yake kwenye mpira. Haya mambo ya mikataba wakati yanatokea sijui kama hata alikuwepo. Mshakula hela yetu Fountain Gate, msijizime data. Kasema mwanasheria, tena ni hela za wanachama. Yaani tunapiga kelele tuchangishane 24,000 24 tujenge timu. Fountain Gate mmetulia na 60 yetu milioni, mmejikausha. Yaani mmejizima data tap. Sasa tumeanza na huyu na nyie tutafuata. Yaani mambo kwa hatua. Na tupangie mtu. Tumeanza na huyu jela jela, tunahamia kwa Fountain Gate. Taratibu ngoma inazidi kuchanganya. Kwa hiyo Isa Mbuzi, yokote ulipo mdogo wangu, mambo usiyoyajua ya kimikataba mikataba kama haya, unaweza kuteleza kwenye ulimi bahati mbaya ukajikuta umeingia kwenye shimo ambalo huwezi kutoka. Maana mpaka saa hizi umeshaingiza timu yako kwenye shimo ambalo hawezi kutoka. Hela za wanachama wa Yanga mnazo, hamjarudisha. Mlisema hamtambui, kumbe mna hela yetu. Mmejikausha kimya. Huu ni ujumbe wangu kwa Isa Mbuzi, ni ndugu yangu nampenda.
Ndio maana nikasema nianze kumpa ujumbe wake mapema. Haya mambo ya mikataba haya, kama nataka kuyazungumza, niko mwenyekiti wa wasemaji, anifate nimpe ushauri. Zungumzia engo hii, engo hii, achana nayo. Wewe una hela ya wananchi, umeshakula, afu unajifanya utambui kitu, unajizima data. Mambo kwa ushahidi, mzigo wote upo hapa. Leta mtu fyoko, tunaweka mezani. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa nini Yanga tulikuwa tunasema huyu mchezaji aombe msamaha? Nafikiri mwanasheria amegusia hapa. Jambo hili waliinitiate wao wenyewe, ndio walilianzisha, wakiomba kwa uongozi wetu, kamati yetu ya utendaji, kwamba tunaomba jambo hili Yanga mkatoe shauri pale TFF mliotoe. Yaani kama mahakamani unapeleka kesi, baadaye unaenda kuambia hakimu sina nia kuendelea na kesi, unaitoa kesi yako. Wao ndo waliiomba klabu ya Yanga kwamba tunaomba muende mkatoe lile shauri na haya mambo tuyamalize. Na sisi kwa uungwana wetu, kwa kuzingatia pia mchezaji huyu ana familia, anatakiwa acheze, aendeleze kipaji chake, tukawa tuko tayari kufanya hivyo kwa makubaliano kwamba huu msamaha sikuombee mtu mwingine yoyote, inabidi uombe wewe. Hayo yalikuwa makubaliano kwamba huu msamaha asikuombee mtu mwingine yoyote, ni wewe. E bana, nani? Tulishakubaliana. Kwa hiyo haya yaliyotokea wiki hii tulikuwa tunazungumza, tunakumbushana kwenye yale ambayo tulikubaliana nao. Sasa leo amekuja mwanasheria hapa wa Yanga, na mimi siongezi neno, kashasema jambo lipo kwenye kamati ya sheria, ameshachambua vifungu, ameshachambua mikataba, ameshaweka wazi kila kitu. Kwa hiyo sisi sasa wanayanga wote duniani, wanayanga wote duniani ni rasmi tuko macho kwenye jambo hili. Zile kanuni ambazo zilitungwa, ambazo hatukutunga sisi Yanga, hatukujitungia wenyewe, zilitungwa kutuongoza kwenye mpira wetu. Sisi wanayanga tuko macho kuanzia leo. Sasa tunaiomba kamati ifanye kile ambacho kanuni zimeelekeza. End of the story. Tuko macho wanayanga duniani kote, kwa sababu kuna hela yetu imo humu ndani, hela yetu wanachama imo humu, imetumika hapa. Kwa hiyo niwaambie wananchi, kumekucha sasa, kumekucha sasa, kumekucha. Tutakuwa macho, hamna atakayefunga jicho, kwa sababu kuna hela yetu wananchi ya ada imetumika hapa. Wanayanga wote duniani tutakuwa macho kwenye hili jambo mpaka tuone mwisho wake ni nini. Kanuni ambazo zinatuongoza tunataka tuone kanuni hizo zikitumika kwenye hili jambo. Huo ndio wito wangu kwa mashabiki na wanachama wa klabu hii bora kabisa. Tunavyosema daima mbele nyuma mwiko, ndio mambo kama haya. Ile daima mbele nyuma mwiko ndio mambo kama haya Yanga Afrika. Na muda tunao, na nguvu tunazo, na sababu zipo za kutosha kuwa macho kwenye jambo hili. Tuna kila sababu ya kulipambania sasa hili jambo nginja nginja mpaka tufike mwisho wake. Tumeshakuwa na upande wetu wa busara, mmeshauona na dunia nzima imeona upande wetu wa busara tulichokuwa tunakiomba, na tunawapa upande wetu mwingine sasa wa Yanga Afrika, daima mbele nyuma mwiko. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, mikataba hii mkihitaji picha nitawapa, mwende mkaichambue vizuri. Na wale ambao mlikuwa mnachambua juzi kwamba Yanga walimzunguka mchezaji, sijui hawakuongea na timu, ushahidi tumeshawapa hapa. Sisi sio watu wa kukurupuka. Yanga ina viongozi wenye akili kweli kweli, wanaojua mpira wa Tanzania. Hatuwezi hata kwa bahati mbaya mchezaji ana mkataba na timu nyingine, Yanga Afrika iende ikamzungukie ongee naye. Taratibu inaelekeza mwenye mkataba fata klabu yake. Tuliwafata Singida Fountain Gate. Taratibu zinaelekeza mchezaji mwenye mkataba Ifatwe klabu yake. Tuliwafata na wamekula hela yetu, na tuko tayari popote pale kutoa haya maelezo, popote pale tuko tayari. Watu wasikae wakachafua viongozi wetu kwamba Yanga eti walikuwa hawajui taratibu wakamzungukia mchezaji mwenye mkataba. Hakuna, hakuna. Toka mwezi wa 4 tulikuwa tunatambua mchezaji ana mkataba na uongozi ukazungumza kwanza na klabu. Ruhusa ya Yanga kuongea na mchezaji itolewa na klabu baada ya kukokota kibunda chetu, ndio ruhusa itoka pale. Acheni kuchafua chafua viongozi wa Yanga kwamba wao sijui hakuna. Ukweli ndio huu tumewaambia leo, huu ndio ukweli ambao tulikuwa tumeuweka kwa sababu ya busara ambao waliiomba wenzetu itumike. Huu ndio ukweli. Hatukumzungukia mtu yoyote. Tulifata kile ambacho kanuni taratibu zinaelekeza kwenye mambo ya usajili. Na jambo hili tumesema tuko tayari kwa mtu yoyote, sio hao Fountain Gate, sio hao wanaomiliki mchezaji wala klabu yake ya sasa hivi. Yoyote anayekuja mbele tutaruka naye, kwa sababu ushahidi wote upo hapa, wote tunao na tumeshauwasilisha kwa kamati. Sasa nyie oneni kama siara hivi, oneni kama utani hivi, oneni kama jambo kama, endeleeni kumtumia, oneni kama utani hivi. Sio kama tunataniana hivi kama msitumie, mnatumia, endeleeni, mtumieni. Nyie mtumieni. Muda wa sisi kutumia mambo yetu ishafika sasa. Naamini wanayanga wamenielewa vizuri, na naamini wanayanga wameelewa vizuri sakata zima hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua mpaka tulivyofikia mwisho. Ni wakati sasa wanayanga kuwa macho na kuwa tayari kuisikiliza kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kwenye hukumu ya jambo hili. Muda wa kucheka cheka, muda wa utani utani tumeshaumaliza. Tunakuja sasa pale ambako klabu hii inasema daima mbele nyuma mwiko. Tutapambana na hili jambo mwanzo mwisho, mwanzo mwisho, ili tukomeshe haya mambo. Asanteni sana.